I want to speak on the wisdom of speed. There is a wisdom we call the wisdom of speed. Sio that we call, I put that title on it. Maana kuna wakati Mungu alinizungumzia nisiwe slow in making decisions. Ya kwamba whenever God wants to use somebody, anatumianga mtu ambaye kuna watu waliitwa zamani, wacha ni kwanza nikate hiyo nilikuwa nasema. Kuna watu uliitwa zamani uwe pastor na mpaka leo una negotiate na Mungu, ongea tena, zungumza tena, nionyeshe ishara. Miaka 10 inafanya nini? Inakwisha. Kuna watu waliambiwa wafungue kanisa, kuna watu waliambiwa wafungue biashara, kuna watu waliambiwa waende ng'ambo na wakaonyeshwa mpaka kwa maono, but they never took a step. So God has been, yani it is too hard to motivate you. Hata Mungu amejaribu kukumotivate mpaka akaachana na wewe. Anakuletea ishara, anakuonyesha njia, anakuletea watu wa kukuonyesha hii, uchukue hatua. You are still slow. Let me show you from the word of God. I'll give you a few verses and then we'll pray. Go to the book of Joshua, chapter 13, verses 1. I will begin there. For you to help your family, to be a family deliverer, and to be a deliverer in your generation, the wisdom of speed is important. You need to move with speed. Unaona tukisema hapa, enda ujaze passport, do it before evening. Enda uchukue license, do it by next week. Enda uangalie mahali unaweza nunua plot alafu uingie sacco, do it immediately. Maana kuna watu wanasema najua siku moja Mungu atanibariki. Hebu geukia mtu muulize hiyo siku ni lini? Alafu unakuwa encouraged na waimbaji wengine wanaimba hizo wimbo, siku moja tu najua Mungu atanikumbuka, walionichekelea watanisalimia. Hiyo siku itafika lini? Na unazeeka. Hebu tusome pamoja, 1 2 go. Now Joshua. Hebu geukia mtu mwambie you'll become old. Hebu tusome tena, now Joshua was old, advanced in years. Kuna wakati utazeeka uwe na miaka mingi. Can we read again the next place? And the Lord say to him, you are old. Mpaka Mungu anakuja kumwambia umezeeka. Umezeeka mzee. You are old and advanced in years, and there remains very much land yet to be possessed. Sasa Mungu anakuja kumwambia you are limited with time, Joshua. Nimepeana land kubwa sana. Ndio unaona saa hii Israel wako na shida. Because some of the land that was given by God, they did not take. They did not push some of the people God said, do this and that. Joshua, you are old. And you are what? Advanced in years. And there remains very much land yet to be possessed. There, you are getting old, my sister. And the dream of God and the vision of God concerning you, bado Mungu anasubiri. Mungu alikuwa amepanga uajiri watu 300. Na saa hii uko tu na mmoja mfanyikazi wa nyumbani. You are getting old. Hebu geukia mtu mwambie you are getting old. Leo nataka niombe utakuwa na speed. We are going to recover some of the years we have wasted. Joshua, you are becoming old. You are becoming old. Can you imagine Mungu anatoka mbinguni kuja kuambia mtu wake unazeeka wewe? Mungu aliona nisipoambia Joshua hivi atakaa akikunywa chai na hatafikiria kuhusu hii shamba yote, land zote nimepeana. Kwa hivyo Mungu akikupa kitu ni wewe uchukue. But time can be a limiting factor. The devil knows if he plays around with your years, there is nothing you can do again. Kuna miaka ukifika shetani anajua huyo atawachana na yeye. Maana miaka yenyewe itamshughulikia. Now kuna watu wanafikirianga, okay, I have a different thought. Ninajua kuna mahali Musa anasema the reason sikuingia nchi ya Canaan is because on the account of you. Ni nyinyi mmenizuia. Hiyo ni moja na ninakubali. Number 2, mimi nafikiria miaka yake pia ilifanya Mungu aseme huyu mzee haezi saidia watu kule Canaan. Umezeeka 120. Na ujue miaka ya Mungu alikuwa amesema alikuwa ameiweka katika kapu ya nini?
120. Alisema mwanadamu ataishi mpaka 120. So vitu mbili zilizuia Musa aingie. 1, disobedience yake. 2, wana wa Israeli. 3, age. Mungu akaona, let me work with the younger man Joshua, kabla na yeye hajafanya nini? Hajazeeka. So speed is important. Ni vizuri uwe unajua kwamba tunaenda kumaliza 2023, tunaingia 2024. Kuna mambo Mungu amekuambilia, take your step. Chukua hatua. Hii familia, wacha kusema kuna siku tu nitatengeneza mkutano wa maombi kwa familia yetu. Move with speed. Hebu inua mkono, tangaza, in the name of Jesus, I receive divine speed. Joshua, you are old and you are advanced in years. And the Lord said to him, you are old, advanced in years, but there remains much land to be possessed. Where you are is not where God wants you to be. I repeat again, where you are is not where God wants you to be. God wants you to possess more. God wants you to expand your territory. God wants you to break your tent and you expand your tent. Look at the book of Isaiah 5 verses 26. Isaiah 5 verses 26. Kwa hivyo leo tutaomba ya kwamba lazima tuende na speed. Ile biashara umekuwa ukitaka kuanza, anza. Hebu tusome pamoja, 1 2 go. He will lift up a banner to the nations from afar and will whistle to them from the end of the earth. Surely they shall come with speed, swiftly. They shall come with what? Speed, swiftly. Verse 27. Verse 27. No one will be weary or stumble among them. No one will stumble, slumber or sleep. Nor will the belt of their loins be loosed, nor the straps of their sandals be broken. They will not be weary, they will not stumble. They will not slumber, they will not sleep. They will have speed. Mi naomba uwe na speed na uwe swift. Nasema hautalala, nasema hautachoka, nasema hauta stumble. May God give you energy. By the way, wanasemanga one way to succeed, one reason why people will succeed is having energy. Success, mtu yote successful anakuanga na energy fulani kuliko watu wengine. You don't push them. Do you know kuna watu, especially I'm sorry to say this, kama wewe uko na personality ya phlegmatic, unajua there are four personalities. Number one, kuna kuwa na nini? Phlegmatic. Number two, choleric. Number three, sanguine. Number four, melancholy. Phlegmatic ni watu wale mellow, hawatakangi adui, hawananga adui, and they are very careful when they are making decision. Hawa ni watu very loyal. Phlegmatic ni wale ambao they are calm, they are easy to get along with, they are peacemakers, they think before acting, they have a quiet sense of humor, they are loyal friends, they are patient and they are good listeners. Hao ni phlegmatic. Melancholy ni wale wa kunyamaza, haujuangi wanataka nini. Strength zao, they are well organized, they like making things, they are self-sacrificing, they are thoughtful and kind, they avoid public attention, they like to do things perfectly, they are cautious decision maker, they are loyal and dependable and romantic. Yeah, they are romantic. Si ningeongea weakness yao haraka. Phlegmatic ile tulianza nao, weakness yao, they are hard to motivate. They find decision making hard. They are reluctant to become involved. They don't express affection. They worry about things. They delay doing things. They are quietly stubborn. Melancholy, they are hard to satisfy. They don't like sociable events. They can be very moody. They worry a lot. They get angry easily. They see the negative side of things. They don't like making decisions. They are critical to self. Haya, kuna mmoja anaitwa choleric. Choleric sasa hawa ni viongozi. They are confident. They like to try new challenges. They set goals and get things done. They make decisions with confidence. They are self-disciplined. They are natural leaders. They like action. They see the positive side of things. But now weakness. They are strong-willed a lot. They are stubborn. Yeah.
They want to control others. They are impatient. They lack sympathy for others. Self-sufficient, self-confident, forceful in getting things done. They like to argue and they are quick-tempered. Sasa hebu uliza jirani, unaona uko wapi? Haya, tumalize wa mwisho, anaitangwa monkey, the sanguine. Hawa wote wana majina. Phlegmatic anakuwa giraffe. Melancholy anaitwa ant. Choleric anaitwa lion. Sasa kuna monkey. Monkey ni sanguine. Sasa hawa ndio wanaishi miaka mingi. Hata before nisome. They are always happy. They enjoy life. Wanaishi miaka mingi. Hawa wanagonga hata miaka 100. Maana wana release stress haraka. Haya, jiangalie kama wewe ni sanguine. They are friendly and cheerful. They like to show affection. Enthusiastic, hiyo. They are generous. They are fun loving. They enjoy being with people. Get others involved. They see the positive side of things. Weakness. Often act without thinking. Wanafikirianga baadaye wakikosea. They talk a lot. Doesn't complete a task. Hawamalizangi task. They give in to pressure from others. They change moods quickly. They become discouraged easily. They love to be noticed by others. And they spend money without thinking. Kwa hivyo ukiona mtu sanguine, wacha kumweka kwa store, atakufia huko. Ukimpa kazi ya store. Kwa hivyo ukiwa na personality hii ya kupenda watu, wewe kuwa politician ama uwe pastor ama uwe mwanabiashara. Hata marketing unafaa upatie mtu anaongea sana. Lakini hawa melancholy wa kunyamaza, kampuni itaanguka. Maana they don't talk. Look at the book of 2 Kings chapter 9 verse 20. 2 Kings chapter 9 verse 20. So the watchman reported saying, he went up to them and is not coming back. And the driving is like the driving of Jehu, the son of Nimshi, for he drives furiously. Yani walimuangalia, yani ni hao wanaongea, wanaangalia Jehu, lakini hawamuoni, ako mbali sana. Wakasema, that must be who? Jehu. Even though we cannot see his face because he's far, but he drives what? Furiously. He is a man of speed. May people say you are a man of speed, a woman of speed. You drive what? Furiously. Mi naomba uwe na speed. Ati Jehu alifanyika mtu mkubwa na akafanyika judge mkubwa because his style of driving was different from others. Huyu ni mtu akiamua atafikia adui anawafikia kwa rahisi. Akiamua kutoroka atatoroka kwa rahisi. Mi naomba biashara yako you drive it furiously. Maono yako uyaendeshe furiously. Nasema mpaka vumbi ionekane kwa sababu ya speed ulio nayo. I say you will have speed in the name of Jesus. Nasema tena, you will have speed in the name of Jesus. Maono yale Mungu alikupa utatimiza. Hatutaruhusu miaka ituzuie. You need to pursue a vision before it is too late. You need to take an action to write a book before it is too late. Praise the Lord. You need to take an action to register a company before it is too late. Anzisha hiyo kampuni. Oh, Bishop, sina capital. God will give you the capital as you are riding furiously. Can we agree on that? Nikusomee mstari wa mwisho. So the Bible says Jehu drives what? Furiously. Look at the book of Matthew 28 verse 7. So in other words, what I'm trying to say is that the devil may fight you in the area of your age, because the devil knows you're limited in years and in time. So the devil may try to steal your years. Na ndio unaona mwanaume anaibiwa, anakunywa pombe, miaka 10 inapotea. The devil knows this man is growing old. Mi nasema ignore these wars. Focus. Continue doing what God called you to do. Ndoa yako inaanza kuletwa misukosuko. Sasa unaacha kufocus na maono, una focus na ndoa. Prayer center kila wakati, kuombea mzee, prayer center. Sasa mambo yote, hata maombi inageuka. Ile maono Mungu alikuwa amekupa inakuwa ni mzee ama mke. Mi naomba Mungu akupe stable marriage. May there be peace in your marriage.
Ninaomba Mungu akupe watoto hawatakusumbua so that you may focus. The Bible says in the book of Matthew 28 verse 7, and go quickly tell the disciples. Go what? Quickly. Don't go slow. There are people who are too slow. Go quickly and tell the disciples that he is risen from the dead. Hebu rudi nyuma uone ni nani anasema go quickly. Can you go to verse 6? Go to verse 5. Nataka turudi tuone ni nani huyu anasema go quickly. Can we read now from verse 5? But the angel answered and said to the women, do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified. Verse 6. So ni nani anasema? Ni malaika. He is not here, for he is risen. As he said, come, see the place where the Lord lay. Verse 7. Now the angel gives a command. Don't go slow. Go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. Indeed, he is going before you into Galilee. There you will see him. Behold, I have told you. Imagine kama hawa watu wangekuwa watu slow. Walibidi waambiwe go what? Kwa hivyo hata mbingu inakuambia go quickly, preach the gospel. Go quickly, win the souls. Time is not on your side. Mimi naombea watu wale ambao wamedelay for so long. May God give you a breakthrough. Naomba Mungu akutengenezee njia tu, na ninaomba mikono yako iwe na speed. Ninaomba miguu yako iwe na speed. Ninaomba decision making zako ziwe na haraka fulani. Some of you, you have delayed for too long. You are still fighting one thing that you should have forgotten about. Close that chapter and move on. Asimuseme amen. Kama wewe ni mwanaume, amua kuishi maisha mazuri. Close the chapter of your mistakes. Move on. Do it quickly. Natangaza utajengea familia quickly. Hauta delay. Praise the Lord. Na wewe ninatangaza utanunua mahali pa kujenga, utajenga, utasettle family that you may not be moved anymore. Niliwasomea mstari mmoja, mniruhusu tu, hiyo ndio ya mwisho. Bible inasema I will give you your own place. I will give you your own place that you may not be moved anymore. Let me show you that verse. I will give you your own place. Nimekataa roho ya kuwa nomadic. Hebu nitafutie huo mstari. Nimekataa roho ya kuwa nomadic, moving from here to there. Let me show you that verse very quickly. Unafaa upewe mahali kwako ujengee familia, na naomba itimie na kuombea itimie. Bible inasema nitawapa kwenu so that you don't move anymore. Moreover, I will appoint a place for my people Israel. May God appoint a place for you. I say, haujaipokea vizuri. Nasema may God appoint a place for you. Sio tu ya nyumba yako, lakini hata ya uzee. May God appoint places for you, for your business, for your family, for the investment that you need. And the Bible says, I will plant them. May God plant you. And then that they may dwell in the place of their own. My prayer for you, may you dwell in the place of your own. Bado hujaipokea. Nasema may you dwell in the place of your own. Mahali ambapo watoto watakuwa wanakuja kukuona. Sio unazungushwa hii town, unazungushwa, unazungushwa. May you have your own place. And the Bible says that they may not move anymore. Wache kusongeshwa songeshwa. Leo landlord anakuambia hama, kesho anakuambia nitafunga nyumba, mahali unafanyia biashara unafukuzwa. Ninaomba hata huku industry area upewe mahali. Kwani huwezi amini duka inaweza kuwa na manufacturing mahali? Your own place that you may not move no more. Stop moving anymore. Umeenda nyumba ngapi hapa Nakuru za kukodisha? Praise the Lord. Nor shall the sons of wickedness oppress them anymore. Do you know who are the sons of wickedness? The landlords. For the scepter of wickedness shall not rest on the land allotted to the righteous, lest the righteous reach out their hands to iniquity.
Mungu hapa anasema fimbo ya muovu haitalalia shamba la mwenye haki, ili mwenye haki asije akafika mahali mkono wake ukafikia nini? Dhambi na uovu. Mimi nasema hautafanya dhambi. Nasema hautafanya dhambi kupatia watoto chakula. Nasema hautafanya dhambi kusomesha watoto. Do you know kuna watu mpaka unaenda unadanganya headmaster, mpaka unatolewa receipt fake na watu wa huko hey. Unafanya ili watoto tu wasome. Mimi naomba Mungu akubariki. Nasema fimbo ya muovu haitalalia your land. May God bless you. May God uplift you. Na ninaomba hata wahubiri Mungu awabariki ili wasifikie mkono wao kufanya nini? Dhambi. Si ujiombee dakika moja, inua mikono, mwambie Mungu, I'm getting old. Hebu mwambie hivyo, I'm getting old. Ninazeeka, nisaidie. Ninazeeka Mungu, nisaidie. Miaka yangu inaenda, nisaidie. Omba tu hilo ombi. Ninazeeka Mungu. I'm getting old like Joshua. Joshua chapter 13. I'm getting old. And there is so much that I'm supposed to do. But age is catching up with me. Si unipatie tu nguvu. Si unisaidie tu Mungu. Ile kile uliniitia nifanye, nitimize. Ili kila Mungu uliniitia nifanye, nitimize. Somebody lift up your voice and pray. Mwambie Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu, nisaidie. Help me, oh God. I'm growing old. Ninazeeka. Miaka inazidi kwenda. Bwana, niondolee aibu. Niondolee ugumu wa maisha. Niondolee shida za maisha. Nipe njia, nipe mwangaza wa maisha Mungu, ili nisije nikazeeka kabla sijatimiza kile uliniitia Mungu. Hata mimi mhubiri ninaomba tupatie hema ya kuhubiri, tupatie maroli ya kuhubiri. O Mungu, ninaomba tufungulie milango mikubwa mikubwa, ili Mungu tukafanye kazi ile uliniitia kabla miaka haijaenda. O Mungu, ninaomba nisaidie. Oh, shatayada bagazeka yandarabadagazeka. Ninaomba Mungu angalie miaka ya watu. Kuna mwingine amefikisha 30, kuna mwingine amefikisha 40, kuna mwingine amefikisha 50, kuna mwingine amefikisha 60, na kuna kazi anafaa kufanya, kuna mambo anafaa kufanya na maisha yake. Mungu tunaomba umsaidie. Tunaomba Mungu msaidie. Tunaomba Mungu msaidie. Miaka imeenda, miaka imesonga. Tunaomba mkono wako uje ukatusaidie. We pray for divine speed. We pray for divine speed. We will not be slow in what we are doing. We will not be slow. Our driving will be like the driving of Jehu. Our driving will be like the driving of Jehu. My Father, we pray for your help in the mighty name of Jesus. Mnapoinua mikono ninakuombea that you will change your driving style. You have been slow, but I declare you will drive furiously. I declare quickly and with speed, you will fulfill the will of God concerning you. Ninatangaza as the angel said, go quickly. Na mimi natangaza, may you go quickly. Oh, may you go quickly. May the Lord add speed on your life. Maisha yako haitaenda polepole tena. Ninatangaza, may God settle you. May God appoint a place for you. Oh, may you own a place for yourself. Oh, that the rod of wickedness will not oppress you anymore. May that become your portion in the name of Jesus. May the hand of the Lord help you. May you settle some bills in the name of Jesus. May you settle some loans in the name of Jesus. May you fulfill the will of God concerning your life in the mighty name of Jesus. The land to be possessed is a law. May God give you the strength, and may you also be full of speed to fulfill the will of God. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. I want us to give our offerings, but I want us to give our offerings now. Wale mnanitazama, there is a pay bill number utapewa 842769. You can give your offering through that. We bless and sanctify the offering we are giving for the work of ministry. In Jesus' name we pray.